Alipomuita Yeremia na kumwahidi ya kwamba atasimama pamoja naye, atakuwa msaada wake, atakuwa msaidizi wake, kwake ni kuweka tumaini kwa Mungu na kuendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu, jambo ambalo Yeremia alifanya. Na hivyo tunaweza tukajiunga pamoja na Yeremia katika wimbo wa katikati ulioandikwa na Daudi aliposema kwamba akaniokoa katika shimo la upotevu, katika matope ya kisima kirefu, akasimamisha miguu yangu juu ya mwamba, akaimarisha hatua zangu. Ndugu wapenzi, safari ya kwenda mbinguni ni safari iliyo na ugumu wake. Lakini licha ya ugumu huu, haimaanishi ya kwamba hatuwezi tukafaulu. Yeyote anayemweka Mwenyezi Mungu kama tegemeo lake na tumaini lake atafaulu katika hii safari. Kutakuwa na vizingiti vingi, vikwazo vingi, na hata wakati mwingine itatulazimu kuweza kuteseka kwa ajili ya chaguo tunalochagua katika maisha. Kile unachoamua ni cha dhamana, na kuweza kufuatilia hicho kilicho cha dhamana katika mahusiano yako na Mwenyezi Mungu, hilo ndilo litakalo kusaidia na kunisaidia ili tuweze kuendelea kudumu kwa msaada wa neema zake Mungu Mwenyezi. Somo la pili limetuelezea ya kwamba sisi tumezungukwa na wingu la mashahidi, kumaanisha kwamba kabla ya kifo chetu kuna mifano mingi ya watakatifu waliosimama imara hata kifo kilipowakondolea macho, hawakuogopa ama kuogofywa na mambo yasiyo ya dhamana ya dunia hii. Walichagua njia iliyo nyembamba ambao ni wachache wanaoipitia ya kuweza kutufikisha kwenye uzima wa milele. Na ndio tuambiwa kwamba njia ni mbili, kuna iliyo pana iliyochaguliwa na wengi, na kuna njia iliyo nyembamba iliyochaguliwa na wachache. But God doesn't interfere with the freedom that He gave a human person. But we may not be able to pride that we enjoy the total freedom because we are human beings. Our freedom is limited. But what do we do with our freedom? What choices do we make in this life? Na ndiyo mwandishi wa barua hii kwa Waibrania, licha ya kuambia kwamba mmezungukwa na wingu la mashahidi, anawaambia kwa hiyo tuondoe yote yanayotutatiza, hasa dhambi inayoshikamana nasi.
Tulipobatizwa tulianza safari ya kuelekea mbinguni. Kuna ahadi ambazo tuliweza kuzitoa, na baada ya kutoa ahadi hizo tulifahamu wazi ya kwamba hatutafaulu katika ahadi hizo tusiposhirikiana na Roho wake Mungu Mwenyezi. Na ndio tunahimizwa na kuambiwa tumkazie macho Yesu, maana ni yeye aliyeanzisha imani yetu, naye ataikamilisha. Kuna maneno ambayo tunayatumia wakati wa mazishi tunaposema kwamba alichoanzisha Mungu ndani yako yeye mwenyewe apate kuikamilisha. Na tumeambiwa vile ambavyo Yesu Kristo alianzisha imani ndani ya kila mmoja wetu, na ni yeye peke yake atakayeweza kukamilisha hicho kizuri alichokianzisha ndani yetu. Mliona kampeni zilipokuwa zimechacha, na zaidi hata waliosimama walidanganywa na kuambiwa kwamba ground iko sawa, jipe moyo, ground inasema tu ni wewe. Lakini mwisho wa siku ni wangapi waliibuka washindi? Ni wale ambao pengine tumesikia wametangazwa, lakini kila mmoja aliishi akiwa na matumaini na akijua kwamba kule mashinani wanasema ni yetu, lakini kumbe hawa walikuwa ni wa kunyonya kama kunguni. Unapogonga chini na kuona ya kwamba kuna MCA mmoja, nakumbuka kwenye gazeti alisema kwamba eneo lile analotoka kuna watu karibu 100 ambao ni wa jamaa yake, na hata kabla ya uchaguzi, kwa sababu ya ukosefu wa unga, alijaribu awezavyo hata kuwapelekea kile ambacho wanaweza wakala, pengine hiyo siku warauke mapema na wawe na nguvu ya kusimama foreni ili wapate kumchagua. Lakini maajabu, kwa hawa aliowaaminia sana, alipata kura 7. Mwingine kwenye gazeti ya leo hata aliweza kupeana tanki ya maji na kueleza, nikiingia hii tu ni kionjo, nitawafanyia makubwa. Alipogonga chini, kwenye gazeti wanasema kwamba amedai anataka hiyo tanki yake. Hivyo ndugu zangu, usifurahishwe na wakati ambapo watu wanakuchekesha, na wakati watu wanataka kukuambia yale unaotaka kusikia kutoka kwao. Ground iko sawa, lakini wajua kwamba ground si sawa, mambo yameharibika.